Siku ya leo imekuwa si siku nzuri kwa msanii, lakini pia huyu mwanadada ni mjasiriamali, ni Shilole. Ni nini kimetokea kwa Shilole mpaka nakupa habari hii? Shilole bwana ameweza kupata ajali, na ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram ameshare video ikionyesha ni kiasi gani gari yake imeweza kuumia upande wa mbele, na mashabiki wengi sana wameweza kutiririka pale kumpa pole, lakini na mastaa mbalimbali wameweza kutiririka na kumpa pole msanii huyo wa Bongo Flava, lakini pia ni mjasiriamali. Wote tunajua kabisa Shilole amekuwa kwenye game la muziki kwa kipindi kirefu, lakini mafanikio makubwa zaidi ameyapata kupitia Shishi Food. Hii ni biashara ya chakula ambayo ameamua kuifanya ye mwenyewe kama mjasiriamali, na imempatia mafanikio makubwa, imempatia connection kubwa na imempatia diri nyingi zaidi. Lakini pia mwanadada huyu anajihusisha na muziki, na muziki wake umekuwa ukifanya vizuri na kupendwa kutokana na staili ya uimbaji wake, lakini pia huwa anapenda sana utani kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Mwanadada huyu ameweza kupata ajali, tunamwombea kwa Mungu aweze kurudi kwenye hali yake salama, na kama anavyoshare video yeye mwenyewe ameonyesha ni kiasi gani gari yake imeweza kuumia, lakini ameomba na kushukuru Mungu ya kwamba wao wako wazima kabisa, hawajapata tatizo. Lakini tunaona mashabiki mbalimbali na marafiki zake wamekuwa wakituma pole kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa comment. Wametuma comment nyingi sana wakimtakia msanii huyo kurudi katika hali ya kawaida na kuendelea na majukumu mengine, lakini yeye ameweza kushare na kusema yupo salama kabisa na ametoka mzima kabisa. Hiyo ndio iliyomkuta leo Shilole. Sasa tunamuombea sana na tunashukuru Mungu kuona ametoka salama kabisa kwenye usafiri huo, lakini ukiangalia gari kweli imeumia kweli kweli. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOHARD, nachokuomba subscribe our YouTube channel ni Msasa Media. Kumbuka tuko na Facebook, tuko na Instagram, lakini tuko na Twitter pia ni Msasa Online. Pia tuko na website na kwenda kwa www.msasaonline.co. Bana, Msasa kisasa zaidi.